Nisikilizeni enyi visiwa, tegeni masikio yenu enyi kabila za watu mlio mbali sana. Bwana ameniita tangu tumboni, toka tumbo la mama yangu amenitaja jina langu.
Nisikilizeni enyi visiwa, ama ninyi watoto wa Mungu, visiwa. Anasema ya kwamba tegeni masikio yenu enyi kabila za watu mlio mbali sana. Bwana ameniita tangu tumboni, toka tumboni la mama yangu ameniita jina langu. The calling ambao Mungu amekuita wewe, jinsi wewe unavyoitwa, haujaanza kuitwa leo, umeitwa tangu ukiwa kwa tumbo, na Mungu alijua jina lako ukiwa tumboni.
Amen.
Mungu hakujua jina lako ulipotajwa na mama na baba, alikujua tangu ukiwa ndani ya tumbo, akakuita ukiwa huko. Alipokuita, amekuita kufanya nini? Amekuita ukiwa chombo gani? Amekuita kufanya jambo gani? Acha tusikie. Soma mwanangu.
Naye anifanya kinywa changu kuwa kama upanga mkali.
Naye alifanya kinywa changu kuwa kama upanga mkali.
Katika kivuli cha mkono wake amenistiri.
Katika kivuli cha mkono wake amenistiri.
Naye amenifanya kuwa mshale uliosuguliwa.
Naye amenifanya kuwa mshale uliosuguliwa.
Katika podo lake amenificha.
Katika podo lake amenificha. Hapa kuna mambo kadhaa wa kadhaa ambao Mungu ametuita kwayo. Amesema amenifanya kinywa changu kuwa nini? Upanga mkali. Sasa wewe ni chombo kikali cha kufanyia Mungu kazi. Umeitwa kuwa kama chombo cha upanga, upanga mkali. Wakati wowote unapoenda kumfanyia Mungu kazi, unaenda ukiwa chombo kikali.